Hapa nchini ardhi kame iliyokauka kabisa na kudhaniwa ni ardhi tasa kama ilivyo katika sehemu mbalimbali, mfano Ukambani na maeneo ya kaskazini mashariki, kumbe huenda kukawa na matumaini. Mtazamaji, unatazama kile kilichokuwa ardhi kame nchini Israeli, lakini sasa mimea ya aina yote inakuzwa hapa na kuwalisha Wanaisraeli, licha ya kuwa wao hupata mvua kwa miezi 3 tu kwa mwaka. Ni kwa sababu ya ubunifu wa kina na ubunifu wa mitindo ya kunyunyuzia mimea maji. Kamati mahususi kutoka Kenya ikiongozwa na Waziri wa Kilimo William Ruto walizuru Israeli kwa wiki moja ya warsha ya kilimo, na wakiwa huko kuamua kuiga mitindo yao ili kuinua kilimo hapa Kenya.
What we see behind us here is what was formerly a desert, but now because of irrigation, a form of green revolution.
Hapa maji taka hutumika kukuza mimea kwa sababu mvua ni adimu hata kuliko Kenya.
They only get 3 months of rainfall in this country. The rest of the months there is no rainfall. But the little water they get, they utilize it in a very efficient way.
This is maize, corn that is being produced using sewage water that has been recycled, and it's being used as a fodder crop.
Funzo kutoka Israeli huenda ikabadilisha taswira ya kilimo hapa nchini kabisa.
And we use recycled water. It's come from two towns nearby. We collect all the water from the shower, from the toilet.
We intend to turn around 20,000 hectares of what is arid and semi-arid areas for production of maize under this particular system of irrigation.
Ruto anaamini kuwa kwa miaka 3 ijayo ekari milioni 1 za ardhi kame zitatumika kukuza chakula na kuwafaidi Wakenya wanaozidi kukandamizwa na njaa. Carol Nderi, KTN Leo.